Hatuchagui dini wala ukabila, siasa, sheria wala ujinsia. Na wewe njoo ujifunze na kaya mkuu wa kaya, na mengi tukujuze mambo ya Afrika. Hatuchagui dini wala ukabila, siasa, sheria wala ujinsia. Na wewe njoo ujifunze na kaya mkuu wa kaya, na mengi tukujuze mambo ya Afrika.
Najua nafurahi sana leo umenileta kwenu.
Usijali, jisikie kama upo kwenu.
We Sharon, upuzi gani unaniletea huo? Unafikiri kunidharau watu wa hiyo?
Umeanza tena. Nilijua ukifika hapa lazima ulete baba koloni wako. Yaani mama sijui upoje. Hivi kwa nini mama na mimi leo niache huru? Wewe mbona hujapitia kama hivi?
We baba wewe, una wazazi wewe? Nakuuliza, una wazazi wewe kijana?
Kwani hujapitia kama hivi?
Wewe ulikuwepo.
Ah, mama mimi niache niwe na mimi na uhuru. Ah.
Huo kono koloni gani? Sasa hivi wewe unatembelea kichwa wewe? Au unatia tonge puani wewe?
Hata kama mama.
Ah, mtoe mpuzi wako, mtoe aondoke mpuzi wako, sitaki kumuona hapa.
Haiwezekani akaondoka mama.
Toka!
Mama, unazidi kuniumiza kichwa, muache. Makame please, naomba usiondoke.
Nakwambia aondoke wewe.
Mama!
Mwambie aondoke.
Makame! Ah! Umelizika sasa?
Shenzi mkubwa.
Na wewe njoo ujifunze na kaya mkuu wa kaya, na mengi tukujuze mambo ya Afrika.
Ha, Mr. Sam.
Ah, Mr. Makame. Vipi mwanangu?
Mimi nipo.
Za siku nyingi.
Ah, salama.
Haya. Naona mzee wa kung'aa.
Yes, unajua ndio vitu vyetu sisi tusipotupia.
Sawa sawa.
Yes, ndio mapedeshewa mjini.
Anakubali, ndio maana yule mtoto ang'oki.
Anang'okaje hapo nadhani?
Yule mtoto kama kwanza mtoto mimi Makame na mwanangu.
Nikwambie kitu Mr. Sam.
Oh.
Pesa ndio kila kitu. Pesa inaweza kubadili hata dunia hii ikawa chochote unavyotaka wewe.
Sasa huko unaelekea wapi mwanangu?
Unajua ndio mida ya totozi.
Ah. Mida ya totozi tena wapi mwanangu? Wewe mtoto wa watu yule si upo naye tena muda wa totozi ushaanza.
Iza mimi Sharon nikanikaa hapa. Wewe una kitu cha kuongea na mimi. Alafu nikwambie kitu.
Au sio?
Yule mtoto mimi namgharamia. Kwa hiyo kama namgharamia lazima nirudishe kile ninachomgharamia.
Da. Ushaanza mambo yako mwanangu. Wewe najua porojo zako. Yaani wewe mzee wa kuwapoteza.
Sema nini?
Yeah.
Wewe una maneno mengi sana. Ngoja mimi nikuache.
Au sio? Unaenda wapi sasa huko?
Kama kawaida yangu viwanjani.
Au sio?
Moja baridi moja moto.
Poa.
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 Pamoja. Da, poa mwanangu.
Na wewe njoo ujifunze na kaya mkuu wa kaya, na mengi tukujuze mambo ya Afrika.
Da, Sharon.
Niambie.
Hey. Kwambia yani kama karata ni karata umelamba dume. Yani kama kupatia mwanaume yule umepatia. Yani yule ukimwacha, ay. Mimi nitakuona yani umefeli bala. Yani ukimwacha yule mwanaume. Kwanza mwanaume katulia. Yani kwanza wewe mtoto mzuri. Mtoto kwanza mtoto unameremeta, eh? Afu ukiangalia ukiunganisha matukio wewe na yule jamaa, ay. Yani kama mwanaume yule si wa kumwacha. Mimi ndo nakwambia ukweli. Yani ukimwacha yule umefeli. Yani hivyo, yani umefeli. Mimi ndo nakwambia. Ukimwacha yule umefeli. Mzingatie yule.
Kwanza tulia, nitamwachaje kwanza? Na zile hela zake. Ai, mimi ninavyopenda hela.
Sasa je, mtoto kama wewe, mtoto umekutana na yule mwanaume kwanza ukimwangalia yani
Sijui hata nisemaje.
ndo hivyo yani. Yani inatakiwa yule umng'ang'anie. Kwanza mwenzako yani yule si mshikaji wangu mimi, yani kwanza kwa kuweka hapa, kwa kuweka rohoni. Yani kama ndo kingamuzi kimekuja kimebakikwa pale, alafu watu wanaangalia hap, live live.
Wewe naye uishi maneno bwana, nishakuzoea.
Ehe. Ndo hivyo yani. Yani mzingatie yule mwanaume. Ila sema nini? Mimi mwanangu kama unavyonijua, natakiwa tuwe tunazingatiana, ukipata nini kidogo na mimi unanizingatia, maana unajua tena maisha yangu mimi mwenyewe nikiamka hivi hivi ni kila siku ndo hivi hivi, yani ndo maisha yangu nini, nasikiza mziki hapa. Yani ndo hivyo. Wewe unanizingatia na mimi nipa vichenji chenji, maana maisha yangu wewe mwenyewe unajua hali ngumu hii.
Sijali basi.
Kwa hiyo hapo inatakiwa yule mwanaume umzingatie se. Yaani yule ukipoteza umepoteza. Yaani yule ukipoteza kumpata kama yule. Ah, ndoto. Sahau.
Usiongee sana basi, mimi nishakuelewa, nikipata nitakugeia. Wewe tena.
Au sio?
Hai.
Sawa. Mimi nashukuru kwa hayo kwa sababu ushasikia.
Nawe njoo ujifunze na kaya mkuu wa kaya, na mengi tukujuze mambo ya Afrika.
Sharon, hayo ndio maisha uliyochagua eh? Kwani hutaki kunisikiliza Sharon wewe? Wewe mtoto gani usitaka kuambiwa wewe? Ukoshe vyombo, ufanye usafi humo ndani. Ukija wewe na simu tu.
Mama, umeanza na ukoloni wako. Yaani ukija hapa mtoto uniache mimi nitulie.
Nimeroja mimi kukuzaa wewe. Nimefanya uchulo. Hasa neno la ukoni silipendi, nimekusikia neno la ukoni masikioni mwangu. Katika familia yetu hakuna mtu kama wewe. Wewe si umetokea wapi wewe? Mtoto usiosikia, usitaka kufanya usafi. Upendo wote ninakupenda Sharon, lakini wala unaisha hata upendo mama yako. Uko shule ndio mmeruhusiwa kucheza na simu?
Tunaruhusiwa, ndio maana nikachukua simu. Tusingeruhusiwa wala mtu wangu asingenunua.
Wewe mwanafunzi uruhusiwa kutumia simu?
Ai.
Au ndio upendo unaonyesha mimi wewe kucheza na simu? Sharon, sio maisha mwanangu hayo. Mimi ndo mzazi wako. Usiponisikiza mimi utamsikiliza nani?
Mama, niache. Unapoteza muda wako je kukaa kuongea na mimi.
Wewe huyo. Upendo wote ninakupenda Sharon, lakini wala unaisha hata upendo mama yako. Hasa neno la ukoni silipendi, nimekusikia neno la ukoni masikioni mwangu. Ndio maana nimeroja mimi kukuzaa wewe. Nimechula mimi. Wewe Sharon, sinazungumza na wewe.
Nimenyamaza kwa sababu nimechoka. Tena nimechoka kabisa huo koloni. Maana kuna siku hapo umekuja hapa kuniambia sijui mwanangu sijui hivi, simu yako inachaji au inachaji. Unasema kuniambia sijui mwanangu, achana na hivyo, kaoshe vyombo. Mimi naoshe vyombo ngundue nini?
Mtoto kama shetani.
Unajua mama, kuna vyombo pale nje. Maana kuna tapo unapoteza muda wakati vyombo nje vimekaa. Ndani hakujafagiliwa.
Hivi unataka useme na nani Sharon? Eh? Unanipenda wewe mamako mimi wewe?
Nawe njoo ujifunze na kaya mkuu wa kaya, na mengi tukujuze mambo ya Afrika.
Mzee mwenzangu.
Ndio.
Bora hata nilivyokuona hapa.
Ndio.
Maana tungepishana hata sijui ningekuona wapi. Na ujio wangu mimi kuhusu ile binti yangu.
Kafanya nini?
Binti yangu amebadilika sana sasa hivi.
Hey.
Kila ninachomwambia hata kunisikia. Kinaingilia huku, kinatokea huku, kinaingilia huku, kinatokea huku. Hata sijui nafanyaje.
Ukae naye mwanao uelewane naye.
Watoto wa kike sasa hivi ndio walivyo. Hawasikii, hawaambiliki. Eh? Wako ovyo ovyo tu.
Hataki kufanya kazi ndani, hataki kukosha vyombo.
Ndio.
Yaani yupo yupo tu. Mtu anamiliki simu hiki changu akifai. Ana bonge la simu. Aizidi haipungui, kaniletea mwanaume ananiambia mama mimi ndo mtu wangu. Hata sijui nafanyaje kwa yule mtoto.
Eh?
Kweli unaona hiyo adabu hiyo? Sisi ndo tulivyolelewa hivyo.
Sisi hatukulelewa hivyo. Mimi ninavyokuambia nimefikisha mpaka naoa. Ndio mama anamuona mwanamke wangu. Umeelewa eh? Lakini watoto wa sasa hivi hiyo hawana, wanaona sijui wenye fashion, sijui wanaona kitu gani.
Sasa utanisaidiaje mzee?
Mimi sina cha kukusaidia.
Eh?
Sasa ushafikia kukuletea mwanamume sasa utafanyaje?
Kaa naye mwanao, muelewane nao, uelewane naye. Watoto wa siku hizi wabishi.
Wewe ndio ushauri unaonipa.
Ah, si nakupa.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa.
Eh.
Haya, nashukuru.
Ah, nenda.
Nawe njoo ujifunze na kaya mkuu wa kaya, na mengi tukujuze mambo ya Afrika.
Hivi ningekuwa na watoto 10 ingekuwaje? Mtoto wenyewe mmoja tu kama mboni ya jicho, lakini anavyoniendesha. Jamani, maisha gani haya? Si bora tuniondoke katika ulimwengu kuliko kuendelea kupata fedheha katika mtaa huu. Mtoto kunisikia nisikii. Kuna haja gani ya kuendelea kuishi duniani? Bora tu nijipoteze maisha, mengine yaishe.
Yaani kuna kama unajisumbua vile. Yaani mpaka kuchukua kamba hiyo sijui mtandio kujizungushia zungushia maana utapapalika kabla hata mimi kuchukulia vidonge unywe ili mradi ufe vizuri. Taratibu.
Alafu mama, haya mbona mambo ya kizamani? Eh? Sikiliza nikuelekeze kitu. Huu ni wakati wa ukweli na wazi. Mwache mtoto afuate kile anachokiona yeye kiko sahihi.
Alafu wewe ibilisi majununi wewe ndio unanipotezea mwanangu. Sasa bora mimi nijiue ili ubaki uendelee kuishi naye vizuri. Na wewe ndio utakayemlea huyu mtoto.
Sasa mama, sasa ukijinyonga tutakuwa mfuata nini? Eh? Aya, jinyonge ili mimi naye niwe naye huru, afu ni tutavoishi.
Na kuacha uishi maisha mazuri naye. Sio maisha ambayo unataka kuishi naye, mimi nipotee.
Unajua mama, japokuwa unaishi kwenye nyumba yako kama hivi, lakini una mambo ya kiloko. Huo ni uloko, ni uzamani.
Sasa nakuachieni usasa wenu na huyo binti yangu.
Mimi labda niwaambie ni jambo. Maana siku zote wanasema ni kweli chura anaweza kumhofisha tembo kunywa maji mtoni, lakini kamwe chura hawezi kumzika tembo. Hata Mungu alipokuwa ameleta uumbaji, licha ya viumbe vyote kutangulia duniani, akawaleta wanadamu ili waweze kutawiliana. Lakini kibaya zaidi, lugha ya maandiko iliyokuja kutafsiri katika kutafuta neno moja. Hapa ndipo tukaanza kutokomeza utamaduni na kuona mkubwa pasi na maandiko si kitu. Labda nikuulize swali. Huyu binti awe ni wa kwako, alafu kwako anarudi akiwa na ujauzito. Hivi hii hali utaipokeaje kama mzazi? Hebu binti, hebu jiangalie. Kuna warembo wangapi waliokuwa zaidi yako? Hivi unafikiri huyu atabaki kuwa na wewe kipindiko chote? Kipindi ambacho tayari mama yako hayupo kwenye mikono yako. Unajaribu kuifuata dunia katika falsafa ya maandiko. Nani ajinyonge kati yenu? Kujinyonga mama yako au kujinyonga wewe?
Mama, mimi ni mkosefu. Nilikuwa silijui nilitendalo.
Hatuchagui dini wala ukabila, siasa, sheria wala ujinsia, na wewe njoo ujifunze na kaya mkuu wa kaya, na mengi tukujuze mambo ya Afrika. Hatuchagui dini wala ukabila, siasa, sheria wala ujinsia, na wewe njoo